Mambo mawili unapaswa kuyaepuka sana. Ukifurahi usiahidi, utaahidi usichoweza. Ukikasirika usilaani, utalaani mtu ambaye kumbe kosa si lake. Alituambia mtu mmoja, mfano, alikuwa kwenye kikao, binti mmoja yuko na simu, anaongea, binti wala hamwangalii, yuko busy na simu. Baadaye akamwambia simama juu. Hivi kwa nini dharau hivi? Mimi naongea hapa, huko busy na simu, una chati chati, na unajua watu wengine wanaamini simu ni ya kuchati tu. Akamwambia bosi, nisamehe, naandika notes za hiki hiki unachosema, hizi hapa. Akamwona wa maana zaidi kuliko ambao wengi walikuwa wanamwangalia hawaandiki. Lakini je, angekuwa na kumwambia kamata huyu weka ndani, si ungemweka ndani akaenda na notes, kesho anakuja kukwambia nilikuwa nafanya kazi yako bosi. Ukikasirika usilani, ukikasirika jizuie kusema. Unaweza ukakasirika ukatamka jambo kubwa kwa mtu ambaye kumbe mahali pa koma kuna kituo kikubwa, basi ndo tofauti, hamna kosa kubwa. Ukikasirika jifunze kunyamaza. Tena ukigundua unataka kukasirika, angalia, mfanyeni rais aamini kwamba ninalo jeshi kubwa linalotenda haki kwa watu. Haki yoyote, hata kama ni ya mtu mmoja dhidi ya mamilioni, haki hiyo ni muhimu zaidi kuliko sifa za mamilioni ambao hawana haki. Msihangaike kutafuta makofi kwa kusifiwa kwamba mnawasikiliza watu huku mkivunja haki za watu. Hilo jambo ni muhimu sana. Kama yuko mtu mmoja ana haki, huyo aipate haki yake. Kama kuna wengi wana haki, hao wengi waipate haki yao. Na nadhani katika semina mtakayopitia leo mtajifunza maneno kama hayo. Zamani kwa namtania IGP mstaafu Mwema, kabla ya introduction ya polisi jamii, wakati ule sisi tukiwa wadogo, ilikuwa ukiona gari la polisi unakosa huna kosa ni kuchimba mbio. Na nadhani wengi wenu tuliokulia vijijini mtakumbuka. Na maisha yalikuwa hivyo, uhusiano wa jeshi la polisi na wananchi ulikuwa wa sura hiyo. Tumetoka mbali, tumefika hapa kwa gharama kubwa. Reformu ya kufanya polisi iwe kwa wananchi na watu wapate taarifa zilizo sahihi imefanywa na wazee hawa ambao leo ndo watakupeni semina. Kwa kweli mnayo bahati ya kufanya kazi ya kuwepo kwenye semina hii ili muweze kujifunza. Mheshimiwa Rais ana dhamira njema ya kujenga taifa lenye kuheshimiana, lenye umoja na ustawi wa pamoja.